Kuna nini kilichotokea?
Oh, mimi mwenyewe sielewi vile vile mwanangu.
Hebu njoo, njoo, njoo.
Mama, shikamoo.
Sina haja ya shikamoo yako.
Kadaba.
Ah. Nini tena? Nini asubuhi?
Hivi kwa nini hamtaki kufanya usafi? Hivi mtanisumbua mpaka lini kuhusu kodi yangu? Mbona siwaelewi nyinyi watoto? Hivi mnanichukuliaje? Usafi hamtaki kufanya na wadai kodi yangu. Kwa nini mnanisumbua? Eh? Hivi mnategemea nini? Mimi hapa mjini ninaishi kwa kutegemea kodi ya nyumba yangu. Kwa hiyo nataka pesa yangu.
Ni kweli mama, una haki sana kabisa kudai pesa yako, lakini mama, tumejaribu kupambana, tumejaribu kuforce kila namna, lakini tumekosa mamangu. Tuomba tuvumilie, tupe hata siku 3 tu.
Nitavumilia mpaka lini? Nimechoka. Mnajua hiyo hali imenichosha. Kila siku niwe naongea na nyinyi, kila siku nije tu kuwatafuta nyinyi. Mpaka lini hali hii? Na kabla jua halijazama, nataka muwe mmenipa pesa yangu. Vinginevyo vyombo vyenu mtavikuta nje. Natupa vyote navunja. Mtajua wenyewe.
Nimesikia? Sio nimemsikia, tumemsikia. Mwambie mwenyewe hiyo wewe umeroga nini? Sasa sikia. Kama ulivyosikia bi mkubwa alivyoongea hapa, anataka pesa yake. Sawa? Sasa hivi hatuna muda wa kudelay tena. Chukua vifaa vyako huko, nguo zako.
Hivyo pesa nafikiri utapata wapi? Muda huo pesa ndo kutafutia wapi Kadala?
Sio utafutia wapi? Wewe chukua vifaa vyako, si twende mbele kwa mbele, tutajua mbele kwa mbele tunapataje hizo pesa au tunafanyaje.
Bwana sio ubishi bwana.
Naomba viatu vyangu hivi. We, Kadaba. Kadaba, usiende kulala mwanangu ujue.
Mimi nimechoka na usingizi wangu hapa nisumbua bwana hapa.
Wewe ushasikia bi mkubwa anavyoongea hapa, anataka pesa yake, unataka uende ukalale.
Ah.
Wewe una akili sawa sawa wewe?
Uzako ubishi.
Ndio maana hata sielewani kabisa na wewe. Vitu vya serious unachukulia poa ujue.
Sogea huko.
Wizi jamani, wizi, wizi jamani, simu yangu mama, simu yangu jamani, nisaidieni wizi jamani, simu yangu jamani, wizi, Mungu wangu, ah, simu yangu jamani, nisaidieni.
Kadaba, Kadaba. Oh, babu, hii tambo la kwenda bablai. Kwanza unalionaje? Umeona mzigo huu wa kwenda, umeona mikamera yote? Mimi sibahatishagi kazi zangu jue. Wewe sibahatishi kinoma.
Hivi Kadala? Hivyo kwa nini kunitoa sadaka? Wewe unataka kunitoa kafara kwa nini? Eh?
Wewe unaongea nini babu? Hii tukio ndio ishafanyika. Na kingine tusingekuwa na kipingamizi kama unavyojua. Madeni tunayo chungu mzima. Sasa mzigo kabisa najionyesha kabisa, nimeona mzigo ule pale, mzigo unang'aa, mzigo wa kwenda huo. Wewe tunaliachaje tambo kama hili?
Unajua vitu vingine vya kuandaana, sio kukupushana. Hapo unajua kulikuwa kuna kijiji pale mwanangu. Kwa toka tuane wai rafiki yangu. Tuane roho kwa mtambo kama ule rafiki yangu.
Sasa sikia, uso muda wa kulaumiana babu. Sijui unanielewa. Mzigo tumpekee Iskarioti.
Hivi Yuda unamwamini kweli wewe?
Mimi namwamini 100%. Hii tambo kama hizi ndio mishe zake mjini. Wauni wote wanamjua.
Unajua tunatoa roho yetu unajua.
Ah, shida iko wapi? Ndio
Tunasababu maisha yetu kwa sababu yetu, kwa sababu ya maisha yetu wenyewe unajua. Alafu tunampelekea yule fanya kuzingua babu, tunazinguana unajua.
mimi yule mwanangu.
Ah.
Wewe kama vitu kama tunaibuka tuibuke. Wewe twende tukapiga mishe hii tumalize.
Akizingua na kuzingua.
Haina noma. Oa Yuda. Nakuaje kama mkubwa?
Kama damu yangu.
Ile ile.
Sheria.
Bwana, maskani kumedamshi mwanangu. Ah, so poa.
Sinaelewa mwanangu ni makoro kwa tamasha meusi hapa wote nimetimua kwa sababu mwenyewe sielewi vile vile, unaelewa?
Ah, of course.
Hata mambo meusi.
Haina noma. Vipi biashara zetu si bado unafanya zile?
Endelea vipi?
Kuna tambo hapa matatali sana hiyo. Hebu sebenze check check kwanza hapo mwanangu. Check mwanangu. Tambo macho mawili hilo limesimama mwanangu.
Mzigo mwanangu inaonekana wa zamani kidogo.
Wewe kwenda unaonaje huo?
Mbona la zamani hili?
La zamani anga macho mawili hayo mwanangu.
Au sio?
Hilo lenyewe hilo. Eh.
Oh, hili jambo.
Sikia hapo unanitoa bei gani mwanangu? Yaani ile kwa sababu mwanangu wewe hapo unanitoa bei gani?
Kumbe mwanangu utapata au vipi?
Eh. Sasa sikia mwanangu. Yaani ile kibingwa. Nipe mitatu, 30.
Ulikuwa umemtoa wapi?
Ah, huyu mwanetu tu pale mtaani.
Oya. Makoro kama mimi siwataki. Umeelewa? Sikia mwanangu kibingwa nini? Chukua 15.
Ah, so kweli. So kweli. Sasa hapo utakuwa unaniua mwanangu. Sema sikia, wewe nitoe hiyo 30 nikafanye mambo yangu mimi mtaani nijue nafanyaje. Yaani ile kibingwa 30 fresh.
Ah, damu yangu.
Oi oi oi. Nakwaje Yuda?
Oh, kama kawaida.
Uko poa damu?
Sheria.
Ah, fresh mwanangu.
Vipi damu yangu?
Da ile ile mwanangu.
Au sio?
Au Nyamwezi hapo.
Ah, kweli mwanangu, kweli mkulima.
Naona mwanangu upo na wanao hapo.
Mkulima ameingia.
Umesikia sasa Yuda?
Fresh.
Damu yangu mzigo huu hapa.
Oi oi. Ah.
Fanya mazingira chapo tuelewe hapa.
Oa.
Wa Yuda, sikia. Ile mitatu mwanangu kibingwa.
Oa Yuda.
Tulia.
Simu ya mke wangu hii.
Simu ya mke wako? Wewe jamaa umechizika nini wewe? Alafu usipende kuingilia biashara za watu ujue. Wewe Yuda, huyu mwanao umemtoa wapi mwanangu?
Oa, hao ndio wamekuletea mzigo sio?
Wewe babu, acha mambo yako ya kiwaki. Umesikia mwanangu? Hiyo simu ya mke wako tangu lini? Unajua ilipotoka hiyo?
Oya, oya tusikilizane babu.
Ah, muelekeze mwanao, muelekeze mwanao.
Msitee mambo kibao. Oya, oya, oya.
Kwa mwanangu, umekosa sehemu zote za kwenda kusaura mpaka kwenda kusaura kwa mke wangu, ongo.
Unajua hiyo simu imetoka wapi?
Unajua nini? Mimi sipendi mambo kibao. Alafu mnanizingua.
Ah, mwanao anazingua huyo.
Kwa kote mwanangu pa kusaura hujaona nini ukamsaura mdemo mchizi au sio? Oya, oya.
Usete miarusho kama hiyo.
Oya, oya dogo.
Hiyo kazi.
Hebu tuheshimiane basi.
Mwelekeze mwanao.
Oya, sipendi kelele. Yaani sipendi makelele kwenye maya yangu.
Na, sema fresh Yuda, ila mwelekeze mwanao huyo.
Tembea.
Angalia sana mwanao.
Oya, tembea babu. Alafu makoro makoro kama kwangu mimi siwahitaji wanangu.
Da.
Oya babu.
Mwanangu.
Sema damu yangu mwanangu. Unajua nini?
Mimi mwanangu nakukubali sana.
Sikiliza kuchane mwanangu. Nikicha teni hapo nini? Wewe amsha na hiyo simu. Mimi nimeshakusoma.
Sema nini mwanangu? Mimi nakubali, mimi ndakuletea jioni hata usijali.
Oya babu, usipoleta mwanangu wewe unanielewa, sielewi.
Ile ile mwanangu. Wewe usiwaze mwanangu.
Nitamkata mtu kichwa.
Usijali, afu waambie wale madogo mimi ndio jemedari tutakuja kukausha na mbavu huko.
Sasa mtulani macho, tembea basi.
Unajua mwanangu wewe, kila siku ya Mungu lazima unichomeshe. Yaani lazima unichomeshege. Unanipaka mchungu mchungu wako mtongoma. Mimi nimekuchoka mwanangu, nimekuchoka. Nimekuchoka kadhaa. Mchongo sio. Wewe mtu unamwamini, ukasema yeye namwamini. Angalia kilichotokea. Tunaumia sisi, tunauza roho kwa sababu ya nini? Wewe mwenyewe unajua. Eh? Wewe mwenyewe unaelewa.
Alafu unachukulia mtu hizo hizo kila siku unamwamini, yani tunataka kumpa mzigo.
Uso muda kulaumiana, sawa? Hii mishe ishatokea, imetokea. Ile ilikuwa kama mistake tu bro. Sasa unadhani mimi ningefanyaje? Na wewe mshikaji uliona anavyoangalia ile simu kaikagua, mwisho kaondoka nao. Wewe ulichukua jukumu gani kama wewe?
Hata kama lakini si ndio ulisema unamwamini? Sasa inakuwaje mtu anachukua mzigo wetu afikiria sisi tu umetulia hapa, unajua utafanya chochote, eh? Utafanya maajabu yote. Wewe umekaa kimya tu. Sasa unapenda kudafia na nishakukataza kila siku. Kadala, acha kudafia, acha kuwa mjinga. Sasa ni mjinga.
Msikie Hadaba. Sikia hii ndio ishatokea. Sawa? Alafu hapa sio mazingira mazuri ya kuongelea hili swala. Twende ghetto tukaongee vizuri.
Ndio unachukulia poa ujue. Unachukulia poa ndakuja kukumind ujue. Nimeshachoka, nishachoka. Kila siku wewe tu unanitazamisha cha kike.
Kwa babu. Kama kawaida, nafili vipi? Oa msiniangushe, sipendi masiara, mnaelewa? Ndio hivyo. Malizeni kila kitu, haina mambo mengi. Okay. Sawa sawa. Hivyo hivyo.
Ehe, yani afadhali nilipokukuta. Wakuniuzia mimi simu mbovu kweli? Hujaona watu wote hawa kuwauzia simu mpaka mimi ukaniuzia simu mbovu? Hela yangu nimekupa, umeniuzia simu mbovu. Hivi hujafikiria hata mtu akumuuzia simu mbovu, ukaniuzia mimi simu mbovu? Simu hata kuwaka haiwaki.
Leta hiyo simu.
Shika. Nimekupa simu, ninachotaka hapa ni hela yangu. Nadhani tumeelewana. Nataka hela yangu, wewe chukua simu yako. Sitaki simu mbovu.
Kwa kuwa wewe ni mwanamke, nipe muda nitakutafutia pesa yako au simu nyingine.
Unasemaje? Hapa ninachotaka hela yangu. Nadhani tumeelewana. Yaani hapa siondoki mpaka unipe hiyo hela. Kama ulinipa simu mkono kwa mkono, nataka hela yangu mkono kwa mkono hapa hapa.
Ambia nenda kwa baadaye.
Yaani hapa sikuelewi. Nipe hela. Ninachokitaka hapa hela ndio niondoke zangu. Yaani huu mguu unavyoona hapa siutoi mpaka unipe hela yangu. Hela wewe unajua mimi nimepata wapi? Au unajua nimefanyaje mpaka nimepata hiyo hela? Unanichukulia poa eh? Nataka hela yangu. Hapa siondoki mpaka hela yangu ije. Naifuata hela yangu.
Sasa shoga yangu, chumba chenyewe ndio hiki. Nimepangisha vijana. Vijana wanaokaumu wananisumbua, hawataki kulipa kodi, hawataki kufanya usafi. Yaani najuta kuwapangisha.
Shoga yangu pole. Nilikwambia usipangishe vichenchede, usipangishe vijana, vijana wasumbufu. Pangisha mtu mwenye familia yake, pangisha mtu mwenye akili zake. Wewe umekwenda kupangisha vichenchede hivi shoga yangu pole.
Si nilikuwa nataka pesa, nilikuwa na matatizo. Baada ya kupata zile pesa nikamaliza matatizo yangu, basi nikajisikia vizuri, lakini sasa hivi najuta walichonifanyia. Ndio nimekuja na kijana, kijana shughulika.
Afanye shoga yake, afanye kazi yake. Avunje tu na mimi nipate ndoo ya maji.
Shoga yangu ndio umejia hayo.
Ndio hivyo, tutafidia humo humo.
Fundi. Fundi.
Mama. Ndio umeamua kufanya hivyo kweli?
Kwa sababu mnanisumbua.
Mbona haraka sana?
Mama.
Fundi.
Sema mama, nimepata kaka kiasi kadogo, naomba ishi nako.
Fundi.
Sasa hii hela umenipa ya kodi au ya deki? Mbona hela yenyewe kidogo hivi?
Mama, naamini baadaye mama yote yatakuwa sawa.
Una uhakika na unachokisema?
Na uhakika mama yangu.
Usipofanya hivyo mimi nikija baadaye natibua, navunja, natoa kila kilicho chenu, naondoka. Kijana, hebu acha.
Naam.
Hapo sawa.
Zingatia nilichokwambia. Baadaye nikija hamna tunatoa. Twendeni, tumeshamalizana.
Mbona acha.
Wewe una mdomo.
Nenda huko. Maisha tu, omba tuone. Hivi Kadala, ile pesa tuliochukua kwa Yuda yote ndio mama kumpa yule mama wa nyumba.
Sasa wewe ulitaka tufanye nini? Na kati hapo ulikuwa umeona kabisa tulikuwa tuzalilike, yani ulikuwa mzaliliko kabisa. Majirani wote hapa wangetuona sisi hatuna akili hata kidogo.
Hata kama bwana. Ungetakiwa umpe hata 25, ungebakisha 5,000 mimi nikale.
Hivyo Kadaba, una akili kabisa wewe? Una akili kweli wewe? Yaani wewe muda wote unawaza kula tu, kula tu. Ufikiri mambo ya mbele. Haya ndio alikuwa ashafikia hatua kuvunja mlango atoe vyombo nje. Wazani sisi tungeishije? Au tungeweka wapi macho yetu sisi? Mbona unafanya vitu kama ufikirii Kadaba?
Hata kama bwana.
Wewe unazingua kweli yani.
Hata kama.
Sema nisikilize. Sawa. Hapa tutakiwa kukifanya sisi tuondoke tukamfosie bi mkubwa pesa yake. Kama ulivyosikia hapa kauli ya mwisho aliyoongea. Muda mwingine unakuwa unajifikiria katika kichwa chako, usiwe unakosa akili. Kila siku nakwambia wewe. Jaribu kuwa kama mwanaume. Usilete mambo ya kiboya boya.
Mimi
Hebu twende huko.
nimechoka wewe.
Askari wewe. Unakuaje askari wangu?
Sheria.
Ile ile.
Barida.
Fadhali tumekuona mwanangu. Maana hapo mguu kwa unakuja maskani kwako kule kule.
Sasa mwenyewe kwa natafuta vile vile yani.
Au sio?
Yaani mwenyewe sielewi.
Bwana mzigo wako bwana huu hapa mwanangu. Shukrani sana.
Sio. Hii ndio jambo mwanangu. Labda mzigo huu. Mama yangu mcha vyenu haki yangu.
Sema tumejishtukia tu yani, au sio?
Au sio?
Nice.
Yangu sifagilie mbwambo.
Poa.
Hey, nishakwambia mzee. Haya mazingira kwangu naona ni mageni tu. Kila nikiendelea kutembea sielewi ni wapi.
Yes. Sielewi mimi. Hey. Ah. Niulize tena mtu. Ah. Ah, poa. Ah. Shafelisha michongo huyo.
Umesikia sana ndugu yangu? Kwa hivyo muda mwingine kunakuwa hakuna namna. Sawa? Cha msingi tu mcheza tu na mazingira yaliyopo. Ndio kama hivyo. Lakini unalialia sana njaa mara hivi. Sio vizuri bwana. Kuwa mwanaume.
Wewe kweza.
Unakuwaje hivyo?
Wewe kweza toka asubuhi hujaacha chochote.
Hamna namna. Wewe kuwa mwanaume, kuwa ngangali. Ndio maana mimi nakufundisha kila siku maisha. Lakini hata unini?
Oi oi oi.
Ola.
Nakwaje?
Eh bwana shwari kama kaa.
Fresh. Washikaji. Namuulizia ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Mkongo.
Mkongo?
Yes, ni maarufu sana haya maeneo. Sijui kama mnamfahamu.
Ah, fresh. Kwa Mkongo hapa bwana, pale chini. Sawa. Sema kama vipi tukupeleke.
Da.
Eh.
Ndugu zangu, nashukuruni sana kwa kweli. Ni maeneo haya?
Eh, pale mbele tu hapo. Ushafika. Yaani hakuna namna, ushafika hapo.
Fresh wanangu, basi kwa vipi tuskotiana wanangu, sio jua.
Ofa kama zote.
Kadala umeua. Kadala.
Naombeni mzigo wangu. Mtanikimbia mpaka lini? Eh? Naombeni mzigo wangu. Naombeni mzigo wangu!
Wewe kilichotokea?
Kwa mimi mwenyewe sielewi vile vile mwanangu.
Njoo, njoo, njoo.
Ndio babu.
Nini shida sasa? Oa vipi babu? Oa. Oa hivyo mwanangu. Tuondoke bwana. Oa vipi mwanangu? Oa babu vipi sasa?
Nini sasa?
Nini?
Si mafuta.
Mafuta?
Mimi najua tu.
Oa sasa mwanangu unawekaje sasa vitu kama hivyo? Sasa wewe kwa nini uangalii mafuta yako kabla ya kuondoka mwanangu? Unakuja utuletea mishe kama hizi.
Mwanangu hii.
Tatizo Kadala, mimi nishakwambiaga. Chukua majombo yenye kueleweka, chukua majombo ya ajabu ajabu. Jombo gani nachukua afanya biashara kwa kubahatisha na kwa mafuta robo?
Kwa mwanangu hiyo ndio haiwaki kabisa au vipi?
Hapo wanangu haiwake haya mafuta. Nasema wanangu nini? Nyinyi niongeni tu kwa sababu simu ishafika mko karibu hapo.
Sisi hatuwezi kukupatia pesa ingawa hujatufikisha sehemu ambayo tunaitaka. Tunakupaje pesa?
Boy, hebu niongeni. Mbona hela ndogo tu unataka tuzozane?
Oa.
Kwanza wewe unawezaje kulipa hela hujafanya kazi?
Mshikaji wangu sasa hapa mfanye ungwana hapo. Mshikaji wangu nyinyi niongeni hiyo hela. Mbona hela ndogo tu washikaji? Hapa simu ishafika dakika 5 tu hapo babu.
Wewe unawezaje kulipa hela ukiwa hujafanya kazi?
Yaani sisi kwa hela eti sisi tukupe, haiwezekani wako. Sisi tuondoke, hata hivyo muda unatuacha ndugu yangu. Sisi tutembee.
Washikaji wangu, oa, sikieni mnaenda wapi sasa bila kunipa hela yangu?
Wewe. Sasa sisi tunakupaje pesa hujatufikisha sehemu ambayo tunaitaka?
Babu.
Tuondoke. Tunampaje hela tujafika?
Twende bwana. Oa, oa nipeni hela yangu washikaji.
Oa, sisi hatuwezi kukupa hela hujatufikisha sehemu ambayo umetunini. Sisi tuondoke.
Oa, nipeni hela yangu washikaji wangu. Nipeni hela.
Sikia. Tulia.
Kadala, Kadala, katika mchongo mzima uliokuwa unanipa huu mchongo kimeo. Kimeo Kadala umeniponza. Mchongo gani unanipa? Wewe umekuja kunifuata maskani unaniambia una bonge la dili, una bonge la issue. Issue yenyewe
Nisikize Kadaba. Sawa, huu sio muda wa kulaumiana. Sawa, sasa hivi tuangalie cha msingi tutakachokifanya ili kutatua hili swala. Sio, unanielewa?
hata kama Kadaba, kwa macho yangu nashuhudia mtu nilomua. Nilomua mwenyewe na sijai kuua hata siku moja, lakini mchongo ulionipa wewe sio. Kimeo.
Sawa, ni kweli unachokiongea, lakini ilikuwa kuna namna, lazima tungefanya hili swala. Tumelazimika tulifanye. Kama unavyojua tuna madeni kibao, mama mwenye nyumba mwenyewe anatudai. Sawa, ilikuwa kuna namna tulibidi tufanye hili swala. Sawa, kumbuka tumeua ujue. Eh?
Umeniponza, umeniponza, umeniponza.
Hapa sio sehemu salama. Naomba tuondoke tujue nini tunafanya. Sawa, sio muda kulaumiana huu. Kadaba. Yaani mpaka hapa mimi sielewi. Hadi sasa hivi tushapotea. Sawa? Na katika kupotea huko kuuliza sio ujinga.
Wewe unalalamika, wewe unasema uelewi. Mimi naelewa nini sasa? Mimi naelewa nini? Angalia mazingira yenyewe alivyokaa huko akueleweki, na kaza kujua vitu nakimbia kimbia ovyo hatuelewi tu. Ah, mimi nimechoka bwana.
Hatuwezi kukosa mtu yote kuuliza hapa. Unajua labda tukienda kwa mbele pale, hatuwezi kukosa mtu wa kuuliza. Mbele pale. Eh. Hem, jitahidi bwana, si twende. Tunaweza tukapata mtu yote atakumuuliza pale. Twende bwana.
Ndio mimi nimechoka bwana. Wewe tukapeleka tu.
Twende bwana wewe.
Ah, Kadala.
Eh.
Mwana peleka peleka, mimi nimechoka bwana.
Blaza vipi bwana?
Kama kawa.
Bwana samani, nilikuwa tunauliza hapa sehemu moja inaitwa Mwamgongo.
Safi. Ah, hiyo sehemu hapana, mimi sijui hata hivyo. Nimeleta tu chombo changu kwa fundi, labda mfike kwa fundi pale.
Basi shukrani ndugu yangu. Asante. Bwana fundi, habari za kazi?
Fresh nikwaje?
Ah, shwari. Bwana, tulikuwa tunaomba kuuliza hapa sehemu moja inaitwa Mwamgongo hivi ni wapi? Maana tushapotea wenzie. Eh? Sasa fundi unavyotuelekeza kama hivyo sisi tutaelewaje? Tuomba tusaidie tu wadogo zako bwana.
Jamani mimi sipajui.
Mimi nimechoka haya maisha. Maisha gani kila siku kukimbizana kama madefender bwana, tunakimbizana na mapolisi? Maisha kukosa kuwa na uhuru. Eh? Mimi nimechoka Kadala, nimechoka. Hapo ndo kiponza ndo niponza.
Kadaba. Hivi unaweza kusema kwamba umechoka kuzibeba hizi pesa? Eh? Umechoka kuzibeba hizi pesa Kadaba? Pesa kwa una kiti mama wewe Kadaba wewe. Eh? Lakini ukumbuke mama mwenye nyumba anatudai pesa zake za kodi. Mtani kwenyewe tuna madeni kibao. Leo unataka tukatupe pesa. Tena tuanze tena kutafuta pesa. Tuko tuna akili timamu kweli Kadaba?
Hivi wewe Kadala, ni bora mwanangu tutafute pesa za kukaba simu, eh? Tukapiga mishindo kwa watu, lakini sio pesa hizi ambayo tuliyemuua na tutukia kwenye macho yetu. Hatuna raha na geto letu sisi. Hatuna raha na maisha yetu. Wewe bado tunang'ang'ania mchongo huu rafiki yangu. Mimi siwezi.
Kadaba, Kadaba. Kwani tumeshaiba vitu vingapi? Tumekimbizwa mara ngapi? Leo hii hichi kitu ndio kinakutoa imani ndugu yangu. Unataka tukazitupa hizi pesa kweli?
Hata kama lakini hii maumivu. Maumivu haya bwana, mimi nimechoka. Hapa ni kukaa kukubaliana, tuchukue mwafaka, tujue tunaamua vipi huu mzigo tukautupe. Ni heri begi tukalitupe, tuishi kwa amani. Tutaenda hata Kaitaba huko tukatafute mchongo.
Sawa, hata utukimbizo na wachawi, sijui misukule, sijui majini, ndio changamoto za kazi Kadaba. Basi sawa, kama ndio umeamua hivyo, poa, lakini mimi I say.
Sio lakini mimi hakuna pesa na uhuru, pesa na amani.
Ila kweli ndugu yangu, mtu tumemuua hivi.
Shaniponza.
Leo tunamuona kwenye macho yetu. Ah we, tukazitupe tu hizi pesa.
Wewe umeniponza.
Ah, kuna namna tukazitupe tu.
Wewe kiponza. Na mimi sasa nitakukataa. Utakashi mwenyewe kwenye geto lako. Tano. Sawa. Acha mapepe. Yaani hapo kinaishi. Sawa. Sio. Yaani hapa kuhusu maisha ya amani na furaha hapa tayari tushapata.
Kadaba. Hatimaye utajiri ndio tunataka tutupe hapa sasa hivi. Unaona sisi tutakuwa tumefanya haki kweli?
Hivi Kadala, hivi maisha ya kuwa ya uhuru na maisha ya kuishi kama kunguru ni yapi bora?
Kadaba. Huru bila pesa Kadaba. Tutaishije huru? Yaani tutapata maisha mazuri bila pesa?
Sitaki maneno mengi. Yaani kuishi kama kunguru. Eh? Tangu tuzitafute hizo pesa au tuzichukue hizo pesa au tuzipate hizo pesa, sija kuona chochote faida yake. Sija kutumia hata shilingi 10. Wewe umetumia na nini? Au umefaidika na nini hizo pesa?
Hata kama Kadaba. Hebu angalia tunapoenda. Usiangalie tulipotoka, angalia tunapoenda ndugu yangu. Hizi ni pesa ujue.
Tatizo ndugu yangu, wewe una tamaa, una tamaa na maisha haraka. Kumbuka hatuna uhuru na maisha yetu. Hizi pesa acha tuzitupe, kwa maana tushachoka mateso.
Mama mwenye nyumba anasubiri hela yake. Sasa tunavyochukua jukumu la kutupa hizi pesa, angalia tunavyorudi kwenye umaskini.
Kwa hiyo Kadala, wewe unapingana maamuzi yangu mimi, si ndio?
Sio kwamba napingana na maamuzi yako. Lakini sawa, haina shida. Kadaba. Kadaba.
Unachiro begu acha.
Acha bwana Kadaba. Hebu jaribu kufikiria mara nyingine ndugu yangu. Hizi ni pesa.
Acha tutupe. Ni heri kuwa huru kuliko kuishi na maisha ya shida, maisha ya taabu, kukimbizana kila siku kama wafungwa bwana. Tumekuwa kama mambo koko babu.
Haina shida. Fanya unavyoweza.
Hapo tunaishi kwa uhuru. Sikia. Mchongo wa kwenda Kaitaba tu.
Sasa unafikiri mimi nitaenda wapi na nauli tushatupa hivyo?
Tutaangalia huko tutapotoka. Tunajua tunataka kufanya nini. Ila tukipata nauli kila mtu atasambika. Ba. Mwanangu, yani nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Asikuelewa moto kweli. Sababu hata ule mzigo wenyewe uliokuwa unatutia gasi gasi kuanzia asubuhi hadi muda huu tumefikia hatua kulitupa salama salimini, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Ni kweli.
Manake kama ulivyotusumbua vile, Mungu ni mkubwa, alhamdulillah rabbil alamin.
Ni kweli. Mimi nilichokiona sasa hivi, unajua hawa watu wenye masuti masuti hao. Hawa watu wenye masuti masuti hao. Hao si watu wa kuwakanda hao.
Wengine wanakuwa ganuksi tena, unakuta wametokea Mbwinde huko, Buhigo, Mwasenga Mwasenga huko, wanakuwaga wachawi sana.
Wigo. Mwasenga. Wa matombo hao.
Ha?
Matombo.
Wabaya hao tena, hao ndio sitaki kabisa kuwasogelea.
We. Oho, wewe unakujua eh. Matombo huko ndio watu hao wanapotokeaga.
Unajua vitu vingine hapo ndio tujifunze, lakini ndio ishatokea hivyo.
Amini.
Sasa tutafanyaje?
Ndio hivyo, lakini wewe unakuwa una tamaa sana. Wewe unaponzaga ponzaga. Yaani wewe kiponsa kweli rafiki yangu.
Kikubwa sisi tushauvua ule mzigo. Mungu katusaidia, sasa hivi nipo huru, naweza nikanywa maji nikatulia.
Sana. Tuacha. Yes.
Bwana wewe. Mzigo tumeutupa kabisa kule. Aya, umefikaje?
So niuliza mimi nikuulize wewe.
Ngoja. Bwana, si ndio mzigo huu? Au sio huu? Uangalie.
Huo.
Uangalie vizuri.
Huo wa kwako.
Ah, wewe uangalie vizuri bwana.
Mimi nimeuona huo wa kwako sio wa kwangu.
Ah, wewe uangalie, maana yake inaweza ikawa tunaangalia kimawenge mawenge. Angalie.
Wenyewe huo. Kwani tatizo nini? Tatizo kuona, ushauona. Huo mzigo wako wewe beba twende.
Sasa nisikilize. Huu mzigo hadi sasa hivi ushakuwa danger. Sawa? Na hili tatizo tuwezi kulibeba sisi wenyewe. Twende kwa mzee Machupa, mganga Machupa, huenda akatusaidia. Hili tatizo lishakuwa kubwa.
Machupa.
Machupa.
Machupa huyu huyu.
Huyu huyu Machupa, mimi namwamini kinoma.
Akizingua machupa mimi nami nakuzingua ujue. Nitakuzingua wewe na machupa yako. Sasa unapenda kunitega kiponsa wewe. Machupa unamwamini kweli?
Nakwambiaje, kwa hili tatizo kwa nilivyoliona, Machupa inamuhusu.
Twende. Mimi akizingua na kuzingua wewe na machupa yako.
Nakwambiaje, wewe twende. Tuna muda wa kupoteza hapa.
Wewe wala wako ni kichwa cha kitu huo.
Wewe twende.
Unasema twende tu.
Mimi hata tatizo lako ndio hivyo. Sasa mzigo kama hivi, wewe unaona kabisa hii swala sio ndogo. Wewe ni zito. Odi.
Karibuni. Yeah. Tafadhali vijana, mnakiuka masharti, vueni viatu. Tafadhali vueni viatu. Karibuni sana sana sana, hapa ndo kwa Machupa. Karibuni.
Ah, asante bwana mganga Machupa. Bwana mganga, sisi tumefika hapa vijana wako, sisi tuna tatizo.
Ndio. Ndio.
Na tatizo hili ni kubwa sana kiupande wetu. Tunaomba msaada wako kweli kabisa.
Nimelijua. Kadaba na Kadala.
Ndio.
Na imani nyinyi vijana wamoja wema sana.
Tatizo lenu ni dogo sana. Hapa ndo kwa Machupa, hakijaishindwa kitu. Kadala.
Naam.
Na ndugu yako Kadaba.
Naam.
Nyinyi mmeweza kumuua mtu mkubwa sana duniani.
Ni kweli ndio.
Na mko na mzigo wa watu mkubwa sana. Si ndio?
Ndio mganga.
Ndio.
Sasa na wasini kitu kimoja. Yule mtu mliomuua, cha kwanza nyinyi kama nyinyi hamwezi mkamuua. Yule ni mchawi mmoja mkubwa sana duniani. Umenielewa Kadaba?
Ndio, unatusaidiaje sasa?
Sasa tulikuwa tunahitaji msaada wako mganga Machupa.
Kadala.
Naam.
Kadala ni kijana mmoja shujaa sana, lakini umeweza kuua.
Naam.
Sasa nawashaurini kwa msaada wangu ambao mimi nawapa nyinyi, nendeni wote kwa pamoja, nendeni mkarudishe huo mzigo pale maiti mlipoiua.
Ndio.
Bila kufanya hivyo wote mtakufa, hamtobaki salama, kwa sababu yule mtu ni mchawi mkubwa, hata mimi simuwezi.
Sasa mganga, tulimuua yule jamaa.
Ni kweli mmemuua, lakini nyinyi hamna uwezo wa kumuua yule, hafi. Kampeni mzigo wake, rudini pale pale mlipoulia, mkampe mzigo wake. Nyinyi mnajua mmemuua. Yule hawezi kuuliwa na binadamu yoyote. Nendeni mrudishieni mzigo wake, bila ya hivyo itateketea.
Basi sawa mganga, shukrani sana. Sisi ngoja tujaribu kufanya hivyo, manake imekuwa kama swala zito upande wetu. Basi nashukuru bwana mganga Machupa.
Nendeni na mtaniambia Machupa nini anakifanya.
Nakuamini sana Machupa.
Limeisha. Vijana. Yeah. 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 Mtajuta na imani ya muifahamu dunia. Siku ya leo ni siku moja ngumu kwenu.
Yaani Kadaba mimi mzee nishachoka hapa.
Sasa kama wewe unalalamika umechoka Kadala, mimi nisemeje?
Lakini mganga akasema tu mtu tunamkuta hapa tumpe mzigo wake, hayupo. Na hatuwezi kuacha hapa mzigo, ni makazi ya watu pia.
Wewe ndio chanzo haya matatizo yote. Afu mwenyewe unalalamika. Itakuwa ndio wewe suluhisho wa kutatua tatizo. Huu mzigo uache hapo. Kwani unakuhusu ni wa kwako?
Hatuwezi kuacha hapa mzigo, manake sio sehemu salama hapa. Tukiacha hapa mzigo ukichukuliwa, tutakuwa tumeingia matatizo juu ya matatizo.
Kwani wewe Kadala, huu mzigo unakuhusu wewe? Huu mzigo wa kwako. Wewe uache tu kuja kuchukua ndio lawama kwake.
Acha ujinga wewe. Kumbuka huu mzigo unatuhusu sisi. Na huu mzigo ndio unatufanya hadi sisi tunateseka siku yote hii. Sasa tunavoacha hapa si mzigo tunakuwa tumejibebesha mara mbili pia.
Sasa kuna asili ya ubishi wewe.
Bwana.
Msiniogope. Nipeni mzigo wangu. Na imani nyinyi vijana wadogo sana, ila tamaa ndio zilizowaponza. Hivyo naombeni sana sana sana, sio kwa hili tulilotokea, hata lingine likitokea, jitahidini siku zote mtafute pesa zilizo za halali, ndio pesa nzuri ambazo zitapa mwongozo mzuri wa maisha yenu. Lakini pesa haramu siku zote mtaishia kutafuta tafuta maisha yasiyoeleweka. Nimeamua kuwapeni hizi pesa. Endapo mtu yoyote atamdhulumu mwenzake, mimi nitafahamu na kitu kibaya kitamtokea. Naomba msidhulumiane, sawa? Ishini kwa amani, upendo. Kweli
Asante.
msidhulumiane. Na endapo nikigundua mtu yoyote amemdhulumu mwenzie, mimi nafahamu, nitamhukumu. Mtu wa kanisani aende kanisani, mtu wa msikitini aende msikitini. Kwa elimu.
Umesikia ameongea? Eh, kakamwambiaje hapo?
Leta ibebe mimi hapa.
Tuheshimiane, mimi kaka yako. Twende.
Mimi na wewe mrefu nani?
Tutajuana kwenye mzani.
Ah, nyoka hapo.